Sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, Biblia inasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Rudia tena, yeye 18.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Unasikia? Yeye ndiye kichwa. Sema kichwa. Lakini ameshika, ameiombea ibada, ametamka mambo kwa ibada. Kwa akifika mwimbaji, wimbo ule ule anaimba siku zote, siku atakapoimba, kwa sababu viungo vimeshabikiana, ndipo Yesu anashuka katikati yao na watu wanaanza kuona miujiza. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu sasa anza kunielewa. Na kwa nini sasa haponyi? Yeye mwenyewe ni mgonjwa, si mwili mgonjwa. Sasa anaponyaje? Wakati anakutegemea wewe aje kuponya. Sasa wewe ambaye mwili wake ndio unaumwa. Halo. Lakini nimesema sitafanya jambo bila kuarifu nabii wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini changamoto tulionayo ni hii, ni pale tunapodhani kuwa wote tunaweza kuwa miguu. Wote tunaweza kuwa macho. Wote tunaweza kuwa midomo. Na hivyo ndivyo tunaweza bidii zetu kuwa kiungo kimoja. Hivyo yote kwa sababu hiyo ndio vinavyoonekana vina utukufu kuliko vingine, kisha tu viko nje. Natamani uwe mdomo kwa sababu mdomo unaonekana. Natamani uwe miguu kwa sababu miguu inafanya nini? Sasa wote tukiwa miguu, kuwa wapi kuona? Wote tukiwa macho, kuwa wapi kutembea? Ni kweli umeona ajali ile pale, jamani, gari ajali, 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 umeona, lakini hauna miguu ya kutoka hapo. Utaokoka? Utaokolewa kwa sababu wewe umeona? Halo. Haya, una miguu lakini huna masikio. Po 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 po, wewe uko tu. Nimemuona Bwana. Po po po, kwamba hauna nini? Ila una miguu na una macho lakini usikia nyuma. Unagongwa. Kwani kuna kiungo kimoja baada ya kusikia kiko biza na simu, kiko biza na maisha, kiko biza na mambo yake. Watu wanakufa kwa sababu kuna sikio halikusikia. Watu wanakufa kwa sababu kuna mdomo haukutoa tahadhari. Kwamba nimeona kuna iko, usiende huko, usiende. Kuna kitu angesema angepona. Kwa tunaona kuna madhara mengi ndani ya kanisa sababu kuna aidha mmoja ambaye ni jicho kuona madhara yaliyo mbele. Huyu yuko tu anaenda lakini ni kipofu, hajui anakokwenda. Kumbe angelikuwa na macho asingetumbukia, angelikuwa na macho asingegongwa, asingepotea. Ni kwa sababu tunapotea, kipo kiungo akijafanya kazi yake. Watu watamani kuwa macho. Miguu iko wapi sasa? Usema uko wapi sasa? Watu watamani kuwa miguu inaonekana. Tunashughulika na kupambana ionekane, ionekane. Bwana asifiwe. Nataka urudie kitu nasema. Kinasemeje? Kinasemeje? Ukilala tu nakuja kupiga kibao. Maana si wakati wa kulala sasa. Yesu alipiga akapiga watu fimbo. Huu ni wakati wa kumsikia Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu anasema kuhusu hatima yako. Yamkini wewe ndio unalala, kumbe itakiwa uone wakati umelala kuna kitu kimetokea, kuna watu wameteseka, kuna watu wamegongwa, kuna watu wameacha Mungu. Kumbe kuna mmoja tu kanisani hakufanya kazi yake. Nisikilize kwa makini. Ni ujumbe muhimu sana kwako.
Kanisa tukirudi hapa, lile kanisa la kwanza walivyotembea, walivyofanya, tutaanza kumuona Mungu kwa ajabu, tutaanza kumsikia Mungu kwa ajabu. Kila mmoja asimame pembeni yake. Yamkini wewe ni bandama huko ndani, yamkini wewe ni figo huko ndani, yamkini wewe ni moyo huko ndani. Jamani, moyo hauonekani, lakini unaendesha kila kitu cha nje. Jamani, yamkini wewe ni figo, yamkini wewe ni ini, yamkini wewe ni mshipa, yamkini wewe huko ndani huonekani. Ndio wa muhimu kuliko vinavyoonekana vya nje. Vyote vinaenda pamoja. Sasa leo utagundua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo lakini tunasahau kuwa mwili hauundwi na viungo vya nje tu, bali pia viko vya ndani. Na zaidi sana vile vya ndani vina muhimu zaidi, na ndiyo maana vimefichwa na kufunikwa na vya nje. Kwa hiyo vikipata hitilafu tu, hata hivi vya nje havina uwezo wa kufanya lolote. Amen. Tunatamani tuwe miguu sinaonekana, uwe mdomo, uwe macho, uwe pua, unaoshwa kila siku. Lakini kuna viungo vingine viko ndani, ndio maana kwa sababu ya umuhimu wake vimefichwa, maana ni vya thamani. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Yamkini wewe hata kuimba hujui, yamkini wewe hata kuhubiri hujui, yamkini wewe hata kufundisha hujui, yamkini chochote hujui, hata uonekane, lakini wewe ni kiungo cha ndani ambaye umekaa huko ndio unaimarisha vya nje vifanye kazi. Kumbe ini likiumwa, oh, hata macho hayaoni. Kumbe figo zikifeli, hata mwili hauna nguvu tena, maana figo zimefeli, macho hayaoni, mikono haioni, miguu haioni, maana kuna vile vya ndani vya muhimu vimepata shida. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa. Vile vya ndani vikianza kufanya kazi, unashangaa mwili nje hauna nguvu, hauna nguvu tena, kwa sababu kipo cha ndani akikuangaliwa kikaachwa. Nataka unisikilize kwa makini. Usiposikiliza kwa makini, yakitokea kutokea kwa sababu yako, ujue iko hukumu, kwa sababu kuna mahali ulikuwa usimame na ukufanya kazi yako. Uliacha kuwa ini, ukataka ini. Jamani, ini likitoka nje watu watakaa hapa. Si unaona ubiri hapa, afu leo moyo utoke hapa nje, moyo fupu moyo hapa. Uone kama mtakao utamuota mnamtimu mbio hapa. Halo? Moyo wangu utoke huko ulikokuwa umefichwa, ufumuke hapa, fu, figo fu, mbandama fu, hapo mtakaa hapa. Kama mtatokea hapo nje kuna nyavu, unashangaa na nyavu na wewe wote vimeenda huko, wengine wanatokea huko, wengine wanapitia huko, wengine kila mmoja hapa anakimbia. Maana vile vya sirini vimetoka wapi? Unataka wewe uliye figo utoke nje, watu watakimbia. Kila mtu anataka awe mchungaji, kila mtu anataka awe nabii, kila mtu anataka awe mwalimu, kila mtu anataka awe, kila mtu amesahau wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Bwana amekufanya kuwa kiungo gani katika mwili? Kubali ukae sehemu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali ukae sehemu yako. Kama ni figo, kaa hapo hapo, una kazi ya kujenga mwili. Kama wewe ni bandama, kubali ukae hapo hapo. Kama wewe ni moyo, kama wewe ni mishipa, kama wewe ni, kubali ukae hapo hapo ili ujenge mwili wa Kristo. Leo manabii hawataki. Kila anayejiita nabii sasa anafungua makanisa. Kama imeitwa kufungua kanisa, asante. Lakini uliwekwa kanisani uwasaidie watu wa Mungu waone. Tumeacha shughuli zetu. Tumetamani tuonekane na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano moyo ukifeli, jiulize.
Macho yako, mikono yako, miguu yako itakuwa na kazi gani? Moyo umefeli. Jiulize mwenyewe. Jiulize mwenyewe. Moyo ukifeli, macho yako, mikono yako, miguu yako itakuwa na kazi gani? Uti wa mgongo ukifeli, mwili wote unapooza. Huo mkono utawezeje kusogea? Figo zikifeli, nini utakachokuwa unasubiri kama sio kifo? Lakini mguu mmoja ukifeli, mwili bado unaweza kuendelea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifeli mmoja, mmoja unafanya kazi. Na huu ukifeli bado kuna vitu ndani viko sawa sawa, huku vitaenda tu. Haleluya. Amefeli huku lakini huku kunaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu vile vya ndani ni vya thamani. Yamkini uwepo wako wewe ni figo, ni kwa sababu hujui thamani yako. Unataka kila mmoja akujue, wachungaji wakujue, usimame mbele naye uonekane. Unafikiri ukionekana utapata chochote, kumbe umeonekana. Wewe sio kutakiwa kuonekana, unatakiwa ukae ndani huko, ufichwe huko, ili usaidie vya nje vifanye kazi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huwezi kuhubiri, kumbe unatakiwa ukae huko nyumbani. Wewe ndio unasababisha mchungaji ahubiri, maana figo iko sawa sawa, maana moyo uko sawa sawa, maana vyote viko sawa sawa. Vikiwa sawa sawa vinamfanya huyu mtu wa nje aonekane. Miguu yangu ina nguvu, maana ndani viko sawa sawa. Mikono yangu ina nguvu, maana ndani viko sawa sawa. Mikono yangu ina nguvu, ndani viko sawa sawa. Wako watu hawalali, wako watu wanakesha na kuomba, wanasema hakikisha hiki kiwe sawa sawa. Hivi ndivyo kanisa la kwanza lilifanya, na ndio maana tulimuona Mungu akitembea. Tulimuona Mungu akitembea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwenye Wakolosai. Tuangalie Wakolosai 2. Kolosai 2:18 na 19. Nataka usikize kwa makini. Kolosai 2.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za mwili, wala hashiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Sasa anasema, ngoja nisome hii hapa, kuna Kiswahili kiko pale imezungumzia hiyo pale mwishoni kwenye yeye hashikamani na kichwa. Hii nimeongea vizuri. Anasema mtu yeyote asiwaondolee thawabu yenu kwa kusisitiza kunyenyekea kwake na kuabudu malaika. Mtu kama huyo hudumu katika maono yake, akijivuna bila sababu katika mawazo yake ya kibinadamu. Sikia 19. Yeye amepoteza ushirika na kichwa. Amepoteza ushirika na nini? Ndio maana anajivuna. Hakuna nabii kama mimi. Hakuna mtume kama mimi. Anasema huyo amepoteza ushirika na kichwa ambaye ndiye Kristo. Haleluya. Ndio maana anajivuna. Ndio maana anajiona yeye ndio mwenyewe. Hapa Dar es Salaam hakuna mtumishi kama mimi. Bwana amenipa hiki na hiki. Anayezungumza anasema ni mawazo yake mwenyewe. Huyu amepoteza ushirika na kichwa ambaye ndiyo Kristo. Maana kama wewe ni mtume, umefanywa mtume ukamilishe mwili wa Kristo. Maana wewe kama ni nabii, umefanywa nabii ukamilishe mwili wa Kristo. Maana wewe kama ni mwalimu, unafundisha vizuri, lengo la kufundisha vizuri ukamilishe mwili wa Kristo. Maana wewe kama ni mwimbaji, ukamilishe mwili wa Kristo. Lakini ukipoteza ushirika na kichwa aliyekuweka ukamilishe mwili, ndio unaanza kujivuna. Unajiona wewe ndio wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mtumishi kama wewe Tanzania nzima. Ukimwona unasema mimi ndio nabii mkuu.
Ndo nani nani mkuu, mimi ndo nani nani, ujue huyu asikubabaishe, amepoteza ushirika na nini? Ukiona mwimbaji kwa sababu ya vile anavyoimba amekuwa maarufu, na ukimuita anasema kwani shilingi ngapi mnanipa? Siwezi kwenda kanisa kadogo kadogo, niko ujue amepotea ushirika nini? Hajui ameletwa kufanya nini. Hajui Mungu kampa uimbaji kwa ajili gani. Halo, halo. Hata yule wana praise, ikiwa unaona wewe ndio bora kuliko wengine, akisimama mwingine kuimba na hapana, ujue wewe hujui, umepotea ushirika na Kristo. Kumbe wote ni mwili wa Kristo. Kama ni kuitikia, itikia kwa moyo, itikia kwa moyo. Yule aliyepewa kuongoza aongoze kwa moyo, na wewe unaitikia, unaitikia kwa moyo. Ukimwombea mafuta yazidi kuwa mengi kwake, hata kama atasifiwa, wewe hakuoni umekaa huku, wewe unaimbisha tu huku, unajisikia raha kwa Bwana, maana wanioni, lakini Yesu ameonekana. Ndugu yangu ametukuzwa. Huyu kila mmoja akitamani asimame hapa aongoze hapa, tutakuwa tumepoteza ushirika na kichwa. Hatuwezi kuongoza wote kwa masoloisti wote. Si kama naongea na mtu.
Amen.
Kama mtaongea nini leo? Nimwambia mama, sijui kesho tutaongea nini. Jana tulikuwa na maombi nimechoka. Lakini nilipoimba ule wimbo umeombaga, nikafika Mungu akanipa ujumbe huu, nikasema mkini ule ujumbe, ule wimbo ulikuwa na kitu. Fanya ndugu yangu. Usitafute watu wa kusifu. Fanya, fanya, fanya. Usije hapo uonekane na mchungaji. Mchungaji hana mbingu. Yuko wa kuonekana kwake. Tafuta kuonekana, tafuta kujulikana na mzee, sio kujulikana na mchungaji. Mchungaji hana mbingu, mchungaji hana sehemu kukuweka. Yeye naye anapambana, anapambana yeye. Tafuta kujulikana na Mungu, tafuta kufahamika na Mungu, tafuta kueleweka na Mungu, tafuta kufurahisha mwili wa Kristo. Mungu, naenda leo ibadani, mimi ni sehemu gani? Kumbe ukao kwenye ibada tu umekuja malaika 7. Oh, wanahudumia na wengine. Haleluya, haleluya. Maana ulijiandaa vizuri wiki hii, lakini ungekaa nyumbani, wale malaika ungekaa nao nyumbani, wasingefika ibadani. Kumbe wewe hujahubiri, hujafundisha, ile ulipokaa tu ibadani umekuja na malaika wako, wanahudumia na jirani yako, wanamhudumia na jirani yako, wanamhudumia na jirani yako. Maana yuko mtu amejitakasa, amekuwepo katikati yao. Rais akiwepo hapa, wote tuko salama hapa. Kwa nini? Aliyekuja ana ulinzi wa kutosha. Ukija wewe na Mungu wako wote tuko salama. Halo. Shetani akatiza hapo. Kwa nini? Kwa sababu umekuja naye. Ana ulinzi wa nini? Kwa sababu usijidharau, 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 usijidharau. Wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu. Wewe ni kiumbe ambacho kimefichwa huko. Usitafute na wewe uhubiri kama sio mhubiri, lakini kama ni mhubiri, omba neema. Ukusimama kuhubiri ni ili kujenga na kukamilisha mwili wa Kristo, sio ili kujiinua wewe uonekane wewe ni bora kuliko wengine. Hapana. Turudi kwenye kanisa la kwanza. Ilikuwa na upendo wa kweli. Watu walipendana wao kwa wao. Watu walijaliana wao kwa wao. Watu waliinuana wao kwa wao. Angalia, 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 angalia Yohana. Yohana anaambiwa na Yesu, katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Yohana alijua kuheshimu mwili. Kwa nini mkuu? Wakasema wewe ndiye. Akasema wewe, mimi hata kuelekeza viatu vyake sistahili. Sasa nani? Akasema mimi ni sauti tu ya mtu aliye nyikani. Na njia ya Bwana aje mwenyewe. Akasema mimi nipungue, yeye.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kama nimesimama hapa kuongoza ibada, ni sauti ya mtu aliye nyikani ili yeye atukuzwe. Kama nimekaa, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Wewe leo umeimba kwa mafuta, hongera. Ukamwombea tena, Mungu mpake mafuta, muongeze tena, mjaze tena. Wala uone wivu, maana huyu kaimba, maana huyu kahubiri, maana hapana, yeye apungue, yeye aongezeke, yeye Bali kufanya muujiza wowote kwenye Biblia, lakini ndiye katika wanadamu, pamoja na Musa, pamoja na Elia, pamoja na wengine wote, hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Yohana alifundisha kweli. Yohana alikuwa mnyenyekevu, alimuinua Kristo kuliko yeye. Akasema mimi siye. Wewe ni nani? Basi mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengeneze njia ya Bwana, utengeneze mapito yake. Mimi natengeza napita tu. Sasa ni nani? Akasema mimi sistahili hata kulegeza vidani vyake. Alimjua aliyemtuma. Sistahili hata kulegeza yani kamba za viatu nilege, mimi sistahili. Mimi ni mavumbi nisiyekuwa na faida. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Kama Mungu ameonekana, Bwana apewe utukufu. Kama Mungu ameonekana, Bwana aheshimiwe. Mimi nipungue, yeye aongezeke. Kama nimehubiri watu wamefurahi, mimi sio kitu, mimi ni mavumbi, mimi nipungue, yeye aongezeke. Aliyekufa mara moja ni Yesu peke yake, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine. Kama Mungu ameonekana kupitia wewe, sio wewe, sio wewe. Mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Mungu anatafuta moyo huo, hajisikii vibaya. Anasema mimi nipungue Bwana. Kama umekaa nini kushauri, shauri kwa moyo. Kumbe kuna watu wamepotea kwa sababu yuko mshauri hajafanya kazi yake, yuko mshauri anataka awe mhubiri. Kumbe wewe ni mshauri tu, unashauri mambo, unarekebisha mambo ndani ya kanisa. Kanisa itabaki salama, maana kuna watu washauri, watu wanashauri, watu wanapogombana mambo hayaendi, akitokea mshauri anayarekebisha mambo. Hata kama mwaka mzima, basi usitamani kila siku watu wagombana ushauri. Hapana, furaha yako ni kuona watu wana amani, wana na amani. Mwaka wa kwanza wana amani, mwaka wa ni kama kazi yako haina kazi, mwaka wa pili wana amani. Umekaa tu kama tambara deki, lakini siku ikitokea ugomvi, ndipo anatafuta mshauri, anakuja anakaa katikati yao, maisha yanaendelea. Piga Yesu makofi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shauri anataka aonekane kila siku. Kwa hiyo anaombea watu wengi kama muuza majeneza. Sio tunaomba wateja waje, injilishe tu kanisa. Tunapunguza, unaweza kuuza, yani unaweka tu kwa sababu unaona unasikia. Mtu anambia mama yake shilingi ngapi? 200,000, milioni 2 na 400,000. Macho makavu, anajua mama yangu ametoka ni hamuna. Amekaza macho kabisa, mtu analia yeye. Kuna mtu unafikiri ni kama yeye. Bwana asifiwe. Umeitwa kufanya nini katika nyumba ya Mungu? Umeitwa kufanya nini katika nyumba ya Mungu? Umeitwa kuwa nani katika nyumba ya Mungu? Umeitwa kuwa nani? Alafu umepuuza wito wake. Alafu umejiona wewe ni dhaifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwenye Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari 22 na 23. Fungua Wakorinto
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa
22 hadi 23. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari
22
ipo ngapi?
21 ya mwisho.
Wewe angalia labda ni 13 subiri. Wakorinto wa kwanza.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya
Yes, nilisema wa pili, oh sorry, Wakorinto wa kwanza.
12 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema, Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi zaidi.
Sikia. Vyahitajiwa?
Na vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Unasikia? Unasikia? Vile viungo, sisi ni mwili wa Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Vile ambavyo vinaonekana ndivyo vinahitajika zaidi. Halo, maana viko ndani havionekani, vinahitajika zaidi. Hata kama havionekani, hata kama Tanzania havionekani, havijulikani, lakini wako watu wanaishi kijijini, mkiwa wanasali chini ya mti ndio umeibeba Tanzania. Una amani wewe? Yuko mtu afahamiki, yuko mtu anaishi mapolini, ndio anaomba kwa ajili ya amani ya Tanzania, ndio anaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Yamkini wewe hufahamiki popote, ndio umebeba familia yako. Viungo vile ambavyo vinaonekana havina heshima ndivyo vinahitajika zaidi katika kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo si kila mtu atakuwa mchungaji katika kanisa ndio awe kiungo bora katika Kristo. Si kila mtu atakuwa mwalimu, si kila mtu atakuwa nabii au shemasi au mwimbaji. Ikiwa wewe unajiona kama huwezi kusimama katika mojawapo ya nafasi hizo, haimaanishi kwa wewe sio kiungo suluhisho, sio kujenga mwili wa Kristo. Huwezi wewe ni moyo au ni figo au ni ini au ni uti wa mgongo. Haleluya. Yamkini wewe sio nabii, yamkini wewe sio mwalimu, yamkini wewe sio mchungaji. Si kwa sababu basi wewe hauna Mungu haufai. Kumbe wewe unahitajika zaidi. Hauwezi kuhubiri, hauwezi kutoa unabii, hauwezi, lakini wewe ni figo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni figo katika umoja wa mama, ni figo kwa vijana, ni figo kwa kanisa. Haleluya. Ni figo kwa watoto. Haleluya. Uwepo wako kuna vitu vinaenda. Uwepo wako kuna vitu vinafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia ni nini unaweza kukifanya unakusanyika hapa na wenzako, ni nini unaweza kuchangia katika mwili huo uliowekwa na Bwana? Hebu angalia ni nini unaweza kufanya unapokusanyika na wenzako. Unaweza kufanya nini? Unapokuwa kwa wamama mmekusanyika, mnapokuwa kanisani mmekusanyika, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Unaweza kusaidia nini? Huwezi kuomba, hauna karama hiyo. Unaweza kusaidia nini katika mwili wa Kristo? Hauna cha kufanya kabisa. Hauna kitu unaweza kabisa. Hauna kitu unaweza kabisa. Yamkini hauna hela, lakini una ushauri wa kutuvusha. Twende kwenye Efeso. Nisikia vibaya sana. Kanisa la Mungu hatuoni. Kiangalia watumishi wa Mungu Tanzania. Kwa nini kanisa la Mungu? Ile nguvu ya kwanza imeenda wapi? Tumetoka kwenye mstari. Tumehubiri dini zetu, tumehubiri madhehebu yetu, tumejivunia elimu zetu, tumejivunia ukabila na ukanda. Huwezi kuheshimu kwa sababu wewe sio wa kanda yetu. Yameingia makanisani. Mtu hawezi kupewa cheo kiongozi wa vijana kwa sababu sio wa kanda yetu, sio wa sapi yetu. Hata kama yamkini hajasoma kanisa la wasomi, wao ndio mwenye kibali. Mungu kampa uwezo wa kuongoza wasomi, lakini hapewi, maana sio type yetu, sio type yetu. Wamesahau vitu vya muhimu. Ndio maana leo mauti zimeingia makanisani. Ndio maana leo watu wanakufa, watu wanaangamia, maana kuna watu hawajafanya wajibu wao. Turudi kanisa la wana Sayuni. Turudi kwenye kanisa la kwanza.
Hili kanisa la Matendo ya Mitume, twende wote. Efeso sura ya 4 mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4.
Efeso sura ya 4. Fungua kwanza, fungua wote. Efeso sura ya 4. Fungua ukae hapo, hata nasoma unafuatilia kwa nyuma. Mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Sikia. Bwana asifiwe.
Basi
Inasema badala yake tukiambiana ukweli kwa upendo, kwa mambo yote tukue hata tumfikie yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Sasa 16 nataka tusome wote. Anasema kutoka kwake mwili wote ukiwa umeunganishwa na kushikamanishwa, umeunganishwa na kushika, umeunga katika yeye ambaye ni kichwa cha kanisa Kristo, mwili wake umeunganishwa, umeshikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo kimoja kimoja. Haleluya, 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 haleluya. Yuko anayesema amina, nikisema haleluya kwa sababu yeye ni kiungo anasema amina, lakini mwingine amekaa kimya, hajui katika yeye amina yake na haleluya yangu tumeshikamanishwa, tumeunganishwa kwa msaada wa kila kiungo. Mwingine amepiga makofi, mwingine anasema amina. Wakati anasema amina, tunazidi kushikamanishwa na kuunganishwa kwa msaada wa kiungo chako na kiungo changu, wa kiungo chako na kiungo chake na kiungo chake na kiungo chake. Mwili wote ambao ni kanisa tumeunganishwa, tumeshikamanishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sisi ni kiungo, wale ni kiungo, wale ni kiungo, wote tumeunganishwa, wote tumeshikanishwa kwa msaada wa kiungo cha wana wa Sayuni na kiungo cha EAGT na kiungo cha Kakobe na kiungo cha fulani, wote tumeshikamanishwa ili kwa msaada wa kila kiungo kimoja kimoja tujijenge wenyewe, tukue na kuongezeka. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kama wiki moja imepita niliona maono. Kaona usiku maono. Napita sehemu nakuta kuna watu fulani, kanisa fulani, siwezi kulitaja, na waona wako wamevaa vizuri kabisa. Wamevaa vizuri kama tunavyovaa. Wanapita, wanazungumza, wako wa mama na baba wengi wanazungumza, wanaambia watu, hapana, usiende hilo kanisa, njoo kanisa letu, hapo ndo kuna Mungu, huko hakuna Mungu. Wakati wanaongea nikasema, hapana, mnakosea. Usiwaambie watu huko hakuna Mungu. Hapana. Na kule yuko, kama kwenu yupo, na kule yupo. Haleluya. Nikasema hamjengi mwili, mnaubomoa mwili. Ni sio bora kuliko wengine. Kwa nini mwambie wengine kama kule hakuna? Hata kama nyinyi mnaonekana kwenu yupo, na wawafuata waliookoka na wanakemea hata waliojaribu kwenda kwa wengine, wanasema hapana, hakuna Mungu. Nikasema huo sio mwili wa Kristo, huyo sio Mungu, mnakosea. Fanyeni sawa sawa, sisi wote ni wa mwili. Mimi sio wa kwenu, lakini wa Kristo kama wewe, na mimi ni ndugu yako pia. Kwa nini uniseme mimi sina Mungu? Kwa sababu wewe kuna Mungu? Hapana. Nikajaribu kuambia, nikaamka. Haikuwa maono marefu, lakini nikasema kwa nini ndivyo ilivyo kanisa la sasa? Watu hawapendani, watu wana akienda sehemu fulani wale wamepotoka, huku ndio sisi tumekaa tumekamilika. Hapana, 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 hapana. Sisi ni wa Kristo, ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa msaada wa kila kiungo tunaukamilisha mwili, tunaujenga mwili, tunauhubiri mwili. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtu ameanza kuhukumu wengine, hajaujua mwili. Hajamjua ambaye ni kichwa cha Kristo. Bwana asifiwe. Nikashangaa kweli. Wanangu, usiwahubiri hivyo. Usije ukamdharau mtu yoyote. Maadamu anamcha Mungu, acha muche Mungu wao. Haleluya. Waombee kweli. Usisimame kuwahukumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tupo kuwafundisha. Kama tunafundisha kweli ni kusaidia mwili. Yule ambaye haijui kweli msaidie. Kule aliko akija akijifunza, tunakusanya utakatifu wa Mungu, tunawahubiria watu utakatifu ili kujenga mwili wa Kristo. Kama kuna mahali wa ufundishi ili wewe ukue na yeye akue. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Watakatifu wa Mungu, haleluya. Wana wa Injili, haleluya. Kutoka kwake mwili wote ukiwa umeungamanishwa na kushikamanishwa pamoja kwa msaada wa kila kiungo. Anasema ukua na kujijenga wenyewe katika upendo. Haleluya. Wakati kila kiungo kinafanya kazi yake. Unaweza nini? Wakati huwezi kuhubiri, lakini una fedha ya kuleta ili feni ifungwe hapo kubwa ipulize, watakatifu wa Mungu aabudu vizuri. Haleluya. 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 Unawaza nini? Siwezi. Naweka tiles hapa. Watu Mungu wakikaa vizuri, wakae kwa utakatifu, wamwabudu Mungu wao. Akilala chini alale, akiamka amke. Nawaza nini? Siwezi kuomba, siwezi kuhubiri, lakini naweza nikatoa chakula watoto wa Mungu wale wanaoomba wale. Yaani siwezi kuomba, lakini mimi natoa hela ya uji, mimi natoa hela ya kufungulia, watu wa Mungu wafungulie. Leo tunaenda pamoja, tunafurahi pamoja, tunajijenga katika upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii nimetoa nauli kwa watu, si ndio? Haikuwa yangu. Kuna mtu tuko mbali katuma hela, mchungaji, hii hapa ni hela ya nauli kwa watu ambao wanakaa mbali. Pigie Yesu makofi. Kuna siku tulipata hapa viroba vya unga, sijui nini. Kama ukupata basi mwingine aliyepata kwa niaba yako mshukuru Mungu. Haikuwa nyingi sana, ni sehemu tulipata. Amen. Sio mimi, yuko mtu ambaye ni mwili wa Kristo alikuwa mbali. Sema baba, hii ni sehemu tu sadaka yangu. Kafanya hivi. Na mimi kwa sababu mimi nimeomba kwa mkono kwa wengine. Amen. Sikusema niweke mfukoni, nikasema hapana. Haleluya. Hii sio yangu, hii ni watakatifu wa Mungu. Leta viroba vikae, watu wapewe, wasukari apewe, huyu apewe, maana tunaujenga mwili katika upendo. Siwezi kufanya hiki, naweza kufanya nini? Siwezi kufanya hiki, naweza nikahubiri mtaani, nikaleta watu kwa Yesu, afu nimekaa nyuma pale, afu watu hapo wanafika, wanamkutana na mchungaji, anaanza kumfundisha, anaanza kumuongoza, wanakutana na mchungaji atamuombea, lakini mimi nimemleta tu. Njoo kanisani kwetu utakutana na Bwana. Mimi kazi yangu ni hiyo, nimemaliza. Akishaingia mlangoni hapo, Mungu ameandaa watu wengine wa kuwahudumia. Atamkuta shemasi, atampa kiti. Akikaa kwenye kiti atamkuta yule, ataimbisha, atafurahi. Atamkuta mchungaji, atafundisha, atafurahi. Akitoka hapa amefunguliwa. Nani yule ameleta, huyu amepokea, huyu ameimba, huyu amehubiri, imemfanya akae kanisani. Haleluya, haleluya. Wote tumefanya kazi, wote tumefanya kazi katika mwili wa Kristo.
Amina.
Kuna wengi mpo hapa mimi siwajui. Yuko mtu alikujua, amen, akakuleta. Alipokuleta tukafahamiana. Sasa leo ni ndugu yangu. Haleluya. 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 Yamkini ulipofika ukupendezwa na mahubiri, lakini yuko shemasi alikupokea vizuri. Akasema karibu jamani. Akupokea na kabegi. Ukasema yaani upendo huu mimi siondoke hapa. Sio mahubiri, sio uimbaji. Kuna mtu tu kampokea kabegi kwa upendo. Si niliwaambia mimi ya kwangu ile. Nilipokea tu kanini? Kabegi. Mpaka leo nimeendelea na Yesu. Dada ambaye sio mhubiri amekaa tu, kijana kumwangalia yupo yupo tu, lakini kalisababisha mhubiri leo anahubiri Injili.
Nikipata thawabu na kale kanapata thawabu. Maana ilikuwa nianguke, ilikuwa nirudi nyuma, ilikuwa vile ukarimu wake wa kunikaribisha na kunipokea vizuri na kuniweka ndani mpaka nimeendelea na Yesu. Nitamani kumwacha. Nilipofika kwenye mwili walikuwa na udharau mwili, hawakujua mimi ni nini. Kumbe kwa sababu nimeokoka nimekaa tu. Kumbe alikuwa anamdharau mhubiri wa Injili ambaye angehubiria maelfu akaokolewa. Haleluya, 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 haleluya. Anaweza kukudharau kwa sababu hakujui wewe ni nani. Kumbe ndio umebeba hatima yake, kumbe ndio umebeba hatima yake. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi. Nielewe. Siku hizi tunakaa vizuri, watu hawatusumbui. Kuna mtu kule ana kiboko chake, watoto wamekaa wametulia. Haleluya. Kiungo kinafanya kazi yake. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikakaa hapa yuko amekimbia, wewe fulani naacha kuhubiri, fulani usipige. Jamani, jamani, unataka kuhubiri, naanza kuhubiri hapa kidogo fulani. Inawezekana hiyo? Oh, utaisikia. Yaani umekaa wewe sasa hapa, hakuna mtu anayekaa kwa watoto, hakuna mtu anayepokea watu. Nikikuona mtu amekuja naacha madhabahu na kupokea karibu na mpanga na mweka, tunaanza kuhubiri, wewe utaisikia. Kwa nikasema Yesu hawezi kuponya. Sasa anashinda kufanya kile kitu afanye yeye hawezi. Yeye alimaliza msalabani akaukabidhi mwili. Amen. Mwili ufanye, haleluya. Yeye ni kichwa, mwili uweke mkono juu ya mgonjwa, alafu yeye apone kwa jina lake. Haleluya. Sio yeye aweke mkono juu yako tena. Atokee katikati yetu mwenye karama ya uponyaji. Ambaye mtu akiumwa katikati yetu, bandika mkono. Na akifanya hivyo, halo? Halo? Kuna mwingine hawezi kuweka mkono, lakini anaweza kuomba Mungu, kila atakayeweka mkono hapa kanisani apone, katika magonjwa yote apone. Alishaomba huko, alishaweka mkono katika ulimwengu wa roho. Piga Yesu makofi. So anayekuja kuweka huku anakuwa rahisi tu. Sasa yeye mwenyewe aanze kuleta uwepo huku tena. Baada ya kuombea watu 20, anaombea watu wawili. So kuna watu hawakufanya kazi zao, walilala tu, wakaombea familia zao. Mungu mtoto wangu, Mungu mume, Mungu mume, akiamka mume, akilala mume, akiamka mke, akiamka watoto, akilala kazi, ana yeye anawaza kazi, Mungu mume, Mungu mume, Mungu mume. Amesahau hata kuombea huduma yake, sasa kuombea kanisa. Sasa tukifika hapa watumishi, tukifika hapa sasa tuanza kutoa kazi, uwepo mgumu, mchungaji utafute wa kwake wa kanisa zima. Kumbe tungewote tukaanza kuliombea ibada ya Jumapili. Mungu kaonekane leo, tukakuone Bwana, tukakusikie Bwana. Kile kiungo kifanye kazi yake. Akisimama muombeaji hapa anaimba katika roho, akisema huyu anaiburi katika roho, anaomba katika roho, tunamuona Bwana anashuka, maana kila mmoja amefanya kazi yake. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Kuna kiungo kimepewa upako tu wa kuleta kila Jumapili leso. Wewe uliwahi kukumbuka hii? Hii sio kazi yako. Ya chenyewe kimepewa upako. Haleluya. Wa kuleta nini? Leso mchungaji. Ili jasho likiwa lingi sana unafanya hivi mara sasa mambo gani tena utaanza kukwazika tu nikianza hivi hivi kumbe huyo sasa hana. Si kama naongea na mtu. Fanya unachoweza kufanya katika mwili wa Kristo. Ni cha thamani. Ni cha thamani. Alika watu walete kwa Yesu. Kama twende kanisani kwetu. Twende. Kazi yako ni kuwaleta. Sijue mtu anafika kikaa atakutana naye Mungu atakaa. Haleluya. Akikaa huyo ni wa Kristo. Kile kitu kimefanya kazi. Siwezi kufika hapa nikahubiri kule, nihubiri hapa, nihubiri kule. Kila mmoja afanye kazi yake. Acha mimi nitafute mafunuo. Bwana anipe neno kwa ajili yako. Wewe walete watu, wewe wapigie watu waje. Sio mchungaji mpigie huyo aje. Wewe ndio kazi yako kuwapigia washirika ambao hawajafika hapa. Kwani hujafika leo ibadani? Tulikuwa na ibada nzuri. Wewe ndio kamuone, Chakula, yamkini ni mgonjwa, yamkini ameghafilika. Utakapofika utainua moyo wake, atasimama. Utakaa uanze kulaumu tu, unasema hapana, mchungaji amenituma nije nikuone. Haleluya, haleluya, amenituma nikupigie simu. Huyo anaondoa ugomvi na mchungaji. Mchungaji hana upendo, akisikia unasema mchungaji amenituma nikuone. Haleluya, haleluya, anasikia kupendwa na mchungaji wake. Nini kiungo kimefanya kazi? Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Kazi yako ni nini katika mwili? Kazi yako ni nini katika mwili? Kama hujui, tafuta kujua. Tafuta kujua. Kwani mama yuko huko? Njoo mwanangu, mama yuko huko. Nenda kwa mama. Apite huko. Nataka muone mama. Si unajua mama, nani kama mama? Haleluya. Makofi kwake jamani. Ni wakati wake kukaa na mama. Huwezi kumzuia. Amen. Maana ana wakati kukaa nini? Anamhitaji mama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuona amenyamaza, akakutana na mama. Twende kipengele kingine. Kama ni kufuatilia na kusimamia ratiba za vipindi vyote vya kanisa, kama ni kuhamasisha, kama ni kuwaunganisha washirika, kama ni kuchangia kwa bidii kwa mali zako, kama ni kuongoza watoto, kama ni ulinzi, kama ni usafi, kama ni kuongoza maombi, kama ni mifungo, uwapo mbali au wapo karibu, hakikisha unafanya bidii zote na sio kwa ulegevu. Kuna wengine wako mbali nimewambia, lakini wanajiunga nasi kwa misaada yao, kwa fedha zao, kwa vitu vyao. Haleluya. Tuko nao katika roho. Na wewe uliye karibu, fanya shughuli yako. Kama ni maombi, mzee amepangiwa leo kuongoza maombi, ongoza kama hujui kuongoza tena. Haleluya. Kama umepewa kusimamia hiki, fanya kwa moyo. Kila mmoja afanye kwa moyo kama kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni kuwashuhudia watu, kama ni kuunganisha watu, waambie watu hapana. Kama umegafirika, waambie hapana. Unatakiwa umsamehe. Heri wapatanishi, wataitwa watoto wa Mungu. Kazi yetu ni kupatanisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja afanye kazi yake. Kama ni fundi, tumia ufundi wako, ujuzi wako, vitu viende. Kila mmoja kwa sehemu yake. Kama ni kutoa, Mungu amekubariki, fanya kwa moyo. Haleluya. Tunaujenga mwili wa Kristo. Ifike wakati tunatafuta milioni 1, tunatafuta 100,000, 500,000. Tusiwasumbue watu wengine kuchanga 2,000 wakati unaweza kufanya yote kwa ajili ya mwili. Ni kiungo katika mwili wa Kristo. Haleluya wanangu. Haleluya wana Sayuni. Ukitaka kuwa mshiriki wa mahali hapa, sisi ni sehemu moja. Sisi ni ndugu. Tukae tuungane. Tukae tusaidiane. Tukae tuombeane. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae tu kwenye kitu umekaa hapo, lakini Mungu ibada ya leo onekana. Uko rohoni. Usiwe hapo unawaza nyumbani kupika maharage. Maharage hata Mungu na hata kama umeyabandika, Mungu ana uwezo wa kuzuia asiungue. Kwake yote na nini? Hata maharage anaweza kaipua, akasema unakuja yako pale. Na nyumba imefungwa. Na usiulize nani, maana malaika anaweza kutoka hapa akaenda akaipua maharage akaweka pembeni ili mtoto wake sio kapata shida. Mungu ni Baba, pigie Yesu makofi. Amina. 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 Anaweza kaipua. Haleluya. Anaweza ukafika ukuta yani vitu vimeipuliwa na shangaa au vimepigwa kabisa. Unakuta ugali umewekwa pale. Oh, sasa nashangaa tu unaanza kukimbia. Yani pepo shetani, sio pepo. Mungu anakuwekea mtoto wako usiteseke. Kuna vitu hatuvioni kwa sababu hatumwamini. Unaamka kutoka mfuko wako umejaa hela huko. Tutaanza kukimbia. Sasa nani kaweka kati umekaa mwenyewe hapo, nani kaweka? Unaanza kukimbia. Shetani, shetani. Shetani nani shetani mara Mungu kukupa hela? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likiwa na umoja tutaona miujiza ya ajabu. Miujiza ya ajabu.
Ndio kanisa nalitafuta hilo. Haleluya. Kuna sehemu tunaenda. Kuna sehemu tunaenda. Tukazane kwenda. Tutafika mahali wanangu, dunia itajua yuko Mungu anayeabudiwa. Dunia itajua yuko Mungu anayeombwa. Kuna mahali tunaenda, tukikazana kwenda kwa namna hii, tukaenda, tukaenda, wewe jipe muda tu, utukufu utatembea. Watu hawatapita nje hapo. Nguvu ya Mungu itawakamata. Hawatakaa majumbani mwao. Nguvu ya Mungu itawakamata. Mungu atawaleta mwenyewe. Maana yule wa jana na wa leo hajabadilika. Ni sisi tumeugawanya mwili, hatufanyi ya kwetu. Unajiona wewe ni dhaifu, hauwezi kuombea mtu. Wakati mwingine unaonyesha kabisa maombi, usiku wote umemwombea mtu. Mimi wa kuombea mtu mimi? He, shetani ushindwe. Nikwambia wewe huwezi nani? Unaweza ukafanya. Haleluya. Sio wewe unafanya, aliye ndani yako anafanya, amekuchagua wewe afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Usijidharau. Mungu aweze kukutumia kuokoa Tanzania. Mungu aweze kukutumia kuokoa ulimwengu. Aweze kukutumia kuokoa mchungaji. Aweze kukutumia kuokoa familia yake. Mungu aweze kumtumia yoyote. Na tukikaa kwa umoja, Mungu atasema na wewe. Mchungaji nimeona, mchungaji nimeona, tuombe. Kuna moja mbili tatu kinatokea. Tutasema tutaomba, watu Mungu ataokolewa. Nani kaona? Usitamani. Hebu kila mmoja afanye kazi yake na majukumu yake. Twende, hebu tukasome sasa. Tukasome Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4 mstari wa 8 na wa 9. Some taratibu uone. Na kitu kipo hapo.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9.
Ndio.
Biblia inasema hivyo husema Alipopaa juu
Ndio. Hivyo husema. No, Wafilipi sura ya 4. Unasoma wapi?
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9.
Yes.
Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ndio, yes, Ishi hapo. Wewe afu malisha utafute kuyafanya. Mimi peleka mstari yako, yatafakarini hayo na utafute kunini? Kama kuna uzuri wowote unaujua, tafuta kufanya. Kama kuna wema wowote unaujua unaweza kufanya, tafuta kufanya. Amen. Kama kuna hekima yoyote iliyo njema, lolote ambalo ni zuri la kujenga kanisa, oh, kuna kitu kiliko, yani tafuta kufanya, tafakarini hayo na utafute kuyafanya. Kama kuna uzuri wowote ambao kama ukiuleta tutaimba kwa utaratibu, tutamsifu Mungu, tuongeza viwango, tafuta kufanya. Kama kuna namna ambayo tutafanya ili Mungu atembee, ili Mungu aonekane, ili Mungu ajifunue, fanya hayo, waza hayo. Kama kuna uzuri wala kumfanyia mtu yoyote, tafuta kufanya hayo. Kama kuna wema wowote ambao ni mzuri unaweza kumfanyia rafiki yako, tafuta huo kufanya. Na tafakarini hayo na utafute kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia 19, eh? Sikia 19, sikia.
Mstari wa 19.
9 9 9, sorry, 9 9 hapo.
Mstari wa 9.
9.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea, na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Yes. Sikia. Yatendeni na Mungu wa nini? Yoyote uyasikia kwangu, uliojifunza, yatende hayo. Tuondoe roho za wivu, roho ya chuki, hazijengi, zinabomoa. Nanifurahisha. Tulikuwa na ndoa Jumapili, wapige makofi, mbona maharusi leo wawili wamefika, makofi kwao. Hebu wasimame tuone, naona hatari. Simama tuwaone. Mabwana harusi kwanza tuwaone. Ha?
Bibi harusi njoo, bibi harusi amesahau. Bibi harusi hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi kwao. Kwa niaba yao mimi niwashukuru sana kanisa. Watu walifurahi pamoja. Amen. Furahini na wanao, lieni wanao. Ulikuwa na wakati wa kufurahi, tumefurahi pamoja nao. Sasa Morisi jamani, mwenyewe au mwingine? Makofi kwao. Haleluya. Tunaomba wakae. Amen. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bado na ya kwako tutafurahi pamoja kama tumefurahi na ya huyu. Wewe bado na ya kwako utafurahi kama tumefurahi na ya huyu. Haleluya. Maana sisi ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Sasa usione wivu na kwako hata kama ni miaka 20 lakini tutafurahi. Usitamani ifanyike leo wakati wewe miaka 20 bado. Amen. Haleluya. Kila mmoja ana wakati Wakati mwenzio ukifika furahi pamoja, usinune.
Wake.
Wakati wa kuinuka ukifika furahi pamoja naye ameinuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo mzee wetu Mungu tumepata usafiri pale, nikichoka tu napeleka nyumbani nimekaa. Sisi tunafurahi jamani. Sisi tunafurahi. Amen. Pata pikipiki yako na niwekeza tunaenda. Haleluya. Chochote ulicho nacho ni kwa faida yetu, sio kwako tu. Tunafurahi unapopata. Ndio maana moyo wangu ukiona hamna kitu nafurahi, nikisha mtoto wa Mungu anafanikiwa. Yaani moyo wangu unafurahi. Amen. Yaani nasikia raha. Ndio maana kuombea na wewe ufanikiwe. Ndio maombi yangu. Ndio maana chochote naweza kufanya ili ufanikiwe, niko tayari. Maadamu ufanikiwe. Ndio furaha ya Baba. Mtoto akifurahi safi, ufanikiwe. Amen. Sasa unapoona mtu anachukia mtu anapofanikiwa na unawaza nini? Huyu ni wa kwetu huyu kweli? Amen. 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 Yatendeni hayo, furahi hayo. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mwanze kununua mimi ti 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 ti. Itakuwa pale. Itakuja. Aidha unataka au hutaki. Mimi nishaamua itakuja. Na nitakupandisha.
Haleluya.
Halo? Halo? Naanza na helicopter. Sema amina. Ya kuhubiria injili. Weka hapo vyombo humo. Ti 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 ti. Hadi liungue, ti ti liungue hii cho tunapata. Ba watu wote wanakuja tu.
Amen.
Ti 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 ti. Watu wanakuja ti ti ti. Tunatoa pale ti ti. Tunahubiri injili, alafu tunaondoka ti ti. Hii cha pili. Pigia Yesu makofi. Sasa kama mimi nasikia na unaposema nitapata, lakini ukaanza ukipata wewe nipata mimi, kwani shida iko wapi?
Haleluya.
Yamkini ukaanza wewe, si ndio? Wewe ukileta hapa mimi nilikuwa kuizindua. Amen. Amen, tumepata, tutaitumia hiyo. Haleluya. Lakini nikianza mimi pia na wewe furahi, maana ni ya kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana. Naona mamilionea hapa. Naona watu wakubwa wako hapa. Wako watumishi wakubwa wamekaa hapa. Wako watu wa Mungu wamekaa hapa. Wako mabilionea, watumishi wa Mungu wakubwa wako hapa katika jina la Yesu. Maana kupitia wewe tutafika mbali. Maana kupitia wewe kanisa litajengwa. Maana kupitia wewe tutaona mambo makubwa. Wako hapa katika jina la Yesu. Wako manabii wa Mungu, wako mitume wa Mungu, wako wachungaji wakubwa, wako viongozi wakubwa, wako wafanyabiashara wakubwa, wako wakubwa serikalini. Nasema wako hapa katika jina la Yesu. Tukae pamoja, tuombeane. Watoto wetu wanasoma, kazi yako ni kuombea wanafunzi. Mungu wape ufahamu, sio kazi ya mama yake. Maadamu yuko hapa ni wa kwetu huyo. Haleluya, haleluya. Sisi ni kumwombea. Watu hapa wanasema benki si hivi hiyo kweli umekaa benki uko pale umekaa manager alafu mimi mchungaji nipange foleni kweli? Ha? Inawezekana? Baba hampanga foleni eti mtoto manager yuko pale. Sio nikifika tu pale, yani kiyoyozi tumekaa tu pale anatuma tu mtu. Hebu kamwite mheshimiwa yule pale. Naingia ndani nahudumiwa, niko ndani, nimekaa meza Bwana majeshi.
Eh? Hata wewe hivi wewe mimi nakujua hapa kuna sehemu umekaa alafu mimi niteseke kwa wakati nimekukuta pale. Basi ujue wewe umejitenga na kichwa.
Itafaa.
Ukiona mtu ana roho amejitenga na nini? Kitu tumesoma pale. Sasa ukiona anasumbua amejitenga na kwa sisi tunahangaika, nafika pale nakuta binti yangu Gloria amekaa pale, alafu kama jioni yani ambaye yuko. Najua amejitenga na nini? Huyu show up amejitenga na hivi. Ni kweli kabisa. Kuna sehemu anatafuta kazi, alafu ndani ya kanisa kuna watu hawana kazi, alafu natafuta watu wa nje na wapa nini? Kazi. Amemwona ameandika barua kabisa hii, Mariam Nuh Hassan, unamjua kabisa, alafu anatafuta kazi, alafu wewe unaweka pembeni, unampa mwingine. Hivi wewe sio shida, umejitenga na nini? Bwana asifiwe. Yaani ukisikia tu ni mlokole, wewe ni nesi, sio wa hapa tu, amekuwa mtakatifu wa Mungu huko. Mtoto wa Mungu umeokoka. Mimi ndugu yako. Amen. Hata kama sio wa hapa, maana umemkuta pale ulipo, anasema na mimi ni wa njia hii, na mimi nampenda Kristo. Unasema oh haleluya, wewe ni ndugu yangu, mwambie kaa hapa nikusaidie, maana huyu ni wa njia hii. Ndio maana angalia wale ambao wako Ulaya, akiwa huko Marekani, wa Tanzania, hawaangalii dini, hawaangalii kabila. Huyu ni Mtanzania, ni ndugu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mkenya. Yoyote aliyeokoka duniani, huyo ni baba yako, huyo ni mama yako. Kanisa lingekuwa hivi, tungekuwa hatuna shida. Mchungaji, kuna mchungaji mmoja Mungu ambariki sana. Akiwa na mambo anipigia simu, mchungaji, mimi kwangu hapa nimeambiwa hivi na hivi. Vipi wewe huko kwako wapo? Amen. Sasa ngoja niangalie kama wapo. Mmoja akasema, yupo bwana, yupo. Amen. Na mimi nafanya, si ndio? Yupo, mimi nitafuta sehemu nyingine. Ingekuwa kanisa la mwili tusingeteseka leo kwa sababu anasaidia wa kwetu. Wa hapo sio. Yeye ni kiongozi wa wote. Amen. Nataka uwe na moyo huo, haleluya, wa kusaidia watu. Nilikuwa na sina kazi, ulinyima kazi. Nani ulipomuona mwana amekuja hana hela ya kulipa hata. Sasa mtu anataka avae vizuri wakati hana kazi, miaka 4 hana kazi. Viatu atatoa wapi? Nataka aende sasa, aende kuna ofisi amevaa vizuri, amekaa mtaani miaka 5 6, hana kiatu, hana nguo. Sasa wewe ukimwona amekaa pale, sio kwamba hana akili, ana degree zimekaa, ila tu maisha yamempiga. Amen. Ile siku mimi kuna kijana wangu aliyefariki, mwana ameitwa benki. Mwanangu akasema, baba, kiatu hana, vipi hapa? Nikaenda nikatungua suti. Nataka suti ya blue na shati nyeupe na kiatu. Kutokea hivyo ndio wewe au nitarajie mwingine? Na mimi mzee, hakuna mbaya maisha tu. Sione weusi huu, mimi mwenyewe mweupe. Jua tu limenipiga. Wewe jua tu limekupiga. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna wakati ukaa kwenye kiyoyozi yote ataisha yote hayo. Kwa hiyo usinidharau. Mwambie usinidharau bwana. Mungu atanitokea. Amen. Sisi ni sehemu katika mwili wa Kristo. Nachojaribu kusema ni kwamba ujue ni sehemu. Kama uko shule unafundisha unachokijua, wafundishe wengine. Amen. Amen. Mmemaliza nyinyi form 4, form 6, madaftari yamekaa leo. Watafutie ambao wako form 3, form 4, wape madaftari njoo usome. Ulicho nacho tafuta kanisani aliyo nacho anaweza akatumia asome. Amen. Amen. Wewe umeweza la saba, wale wengine wa chini tafuta unachoweza kufanya ili na wao wafanikiwe. Tafuta. Yaani kwa nini nimefaulu? Nitafute na hao wengine huku. Jamani, huu ni wakati watu wako ambao wamemaliza form 4, kazi yenu kutafuta wale darasa la 7, wale darasa la 3, wafundishe unachokijua. Haleluya. Kama hujui hesabu, wafundishe English. Kama huwezi hiyo, wafundishe Kiswahili unachokijua. Wafundishe jiografia unayoijua, ili tu kanisa, watoto wa Mungu na wao wainuke. Tukiwa na moyo huu, hauta mtu atakayefeli hapa. Maana umekielewa ili umsaidie mwingine kile kidogo unachokijua. Wewe kama la saba, unaweza ukafundisha wala pili na la tatu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Sasa mmenielewa? Ni lazima umemaliza, umefaulu vizuri. Unaweza kumsaidia darasa la pili na la nne huku. Wewe ulikuweje ukamsaidia unachokijua kidogo, Upendo kuna ukuza mwili ukue wenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. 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 Wapo wanafunzi wanasoma hapo, huwezi kuwapa ada, lakini 100, 200 ya peni unashindwa. Amen. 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 Daftari mbili umeshinda. Nunua madaftari, leta hapa. Haleluya. Watu wanafunga, wengine hawana. Mtu umefika nataka kuwa na madaftari yamejaa, peni zimejaa, nini zimejaa. Sasa Mungu ameleta, ndio maana wewe chukua mawili, mmoja, wewe una nini? Mimi sina peni, chukua peni. Wewe mimi na penseli. Ndio tunataka kanisa la namna hiyo. Unaweza kufanya nini? Siwezi kutoa milioni, lakini nikitoa 20,000, nikaenda pale Kariakoo nikanunua madaftari mabunda yale, nikiyaleta hapa, nikaleta penseli na nini. Kuna watu watapata. Mama yake hataomba, atafunga, Mungu mwanangu penseli. Yaani amefunga siku 3 anaomba kwa penseli. Unaona? Na madaftari. Kwako wewe ni rahisi, lakini kwake ni ngumu. Sasa kumbe angefunga siku 3 angeombea kanisa, watu tungebarikiwa. Amen. Wewe huwezi kufunga, yeye anaweza kufunga. Haleluya. Siku 3. Kumbe penseli zingekuwepo, asingeombea penseli, angeombea wafanya biashara, angeombea wafanya kazi. Maana tunasema unaona hapo watu wameleta, haya ni wafanya kazi wameleta, watu wa biashara wameleta. Kwa unapewa, kawaombee Mungu awafanikishe. Kwa hata funga aombee penseli na madaftari, atafunga aombee wafanya kazi, atafunga aombee wafanya biashara, ili wapate zaidi, wakumbuke na huko. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini hatufanikiwi kwenye kazi? Nani anakuombea? Hauna ushirika na watakatifu wa Mungu. Chako chako na watoto wako. Sasa kuna vita iko huko. Nani anakusimama kukuombea? Hamna kitu cha kushika sasa. Tunashika wapi? Amen. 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 Nasema vijana mpo unafahamu. Zile sare zimekuwa mnavaa. Aliyetoa sare wewe usijue. Tumeleta madhabahu ndio unatoa. Aliyetoa hizi anaumwa. Bwana maombi yao amevaa kwa imemkaa vizuri. Akiangalia hivi, Mungu angalia. Angalia Mungu. Anaumwa. Anaumwa. Wewe huwezi kitandani. Kuna maombi yanatoka sehemu yanakuja kwako. Mungu anaponya. Mungu anaponya. Tutamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Kwa namna ya ajabu. Tukirudi kwenye kanisa la kwanza ambayo inazungumza hapa, lakini usikae tu mwenyewe na kuwa mtu wa kwenda kanisani na kurudi nyumbani kama mtembeleaji tu. Miaka nenda, miaka rudi. Utawalaumu viongozi, utalaumu kanisa, kumbe shida ni wewe ambaye hujasimama katika nafasi yako. Usilaumu watu. Kataa kuwa mtu akuja tu na kurudi kanisani. Mungu umenileta nifanye nini? Kile ambacho umeniletea kukifanya kwa madhabahu hii, Mungu nipe neema nifanye kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote. Kila mmoja awe na moyo huo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini huwezi kufagia, huwezi kupanga viti, au lakini kuna muda ukifika, oh, kuna jambo linatakiwa, unasema huu ndio wakati wangu, huu ndio wakati wangu. Utaja mchungaji usiwasumbue watu, hilo jambo limeisha hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama mahali pake, maisha yanaendelea. Nataka ifike hivyo. Tutashangaa uwepo wa Mungu. Kuna magonjwa yataondoka kwako bila kuwekewa mkono. Kuna vitu utavipokea, hujui vimetoka wapi. Kuna jitu limelala linaomba. Unaona umefanikiwa, kuna watu hawajalala, kuna watu wanakuombea, kuna watu wanataka unaepusha, kuna watu wanafanya nini? Mwili wa Kristo. Haleluya. Nilisoma historia moja, mchungaji mmoja wa Afrika Kusini alikuwa anatoa ushuhuda.
Alikuwa na gari yake anaendesha, yuko anatembea, anaimba kwaya, mweka anaenda anaendesha. Sasa kuna mfanyakazi mmoja na ofisi, akasikia moyoni mwake omba, akasikia omba, akaacha ofisi, akaenda chooni, rika manda raba koto rika saka rika mando robo saka, akanena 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 kama dakika 20, dakika 5 hivi 10, alafu ule mzigo ukaondoka. Akakaa dakika 10, kumbe alikuwa anamuokoa mchungaji. Mchungaji yuko na gari yake anatembea kwenye mteremko, kumbe kuna samtela nyuma huku limeacha breki ndugu yao linakuja. Anasema alishangaa tu mtu amekuja ameshika ile gari pap, afu gari likapita, afu gari likakaa chini. Sasa anashtuka hivi, anaamka, kabidi apake, anatetemeka, anaona gari lile likaenda chini kule likaanguka huko. Sasa anatetemeka. Wa kwanza kumpigia simu ni yule kiongozi wake. Bwana asifiwe, Mungu ameniokoa. Dakika ngapi? Kama dakika 5 zimepita. Yaani kuna muujiza umetokea maisha. Dakika ngapi? Dakika 5 zimepita. Akaanza kulia. Nini? Akasema, nilikuwa nimekaa ofisini, nikashangaa tu naomba, nikaenda chooni, nimenena kwa lugha, nimenena kwa lugha, nimenena kwa lugha, baada ya muda ukakatika. Ndio ananiambia kumbe nilikuwa nakuombea wewe. Mungu amekuona, Mungu anakutumia. Haleluya. Maana ni mwili wa nini? Kumtumia yoyote. Yamkini hujui unamwombea nani. Labda yuko Marekani, labda yuko Uingereza, labda yuko Japani, labda yuko Korea Kaskazini, anataka uwawe. Unasikia mzigo wa kufunga, wewe funga uombe. Unaomba hujui unaombea nini? Wewe unaomba tu, sio hapa tu. Mungu ni mwili wa Kristo. Kuna watu wako Afghanistan, kuna watu wako Korea, kuna watu wako Urusi, kuna watu wako Korinto, kuna watu wako Ukraine, kuna watu wako sehemu mbalimbali. Ana shida fulani, kuna jitu linaomba, kuna jitu linafunga usiku, likamando rabasaka, liko linaombea mwili wa Kristo. Mungu anakutumia wewe kuponya mtu Amerika. Mungu anakutumia wewe kuponya mtu China. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sasa niambie, asingeomba, anasema mchungaji wake amepigwa na gari kafa. Vipi huyu aliyeambiwa omba? Si unapuuzia? Unasema nimechoka, nitaomba kesho. Nisifunge leo, nimefunga sana. Kama umekuja ongeza na moyo uliokuwa nao. Pigia Yesu makofi. Haujui kuna nani unamuokoa. Haujui kuna nani unamuombea. Yuko ni mwili wa Kristo. Mungu hatakuja afanye, anatumia mwili. Alisubiri huyu aombe, Mungu atume malaika akafanya kazi. Haleluya. Yeye ni kichwa, anasubiri mwili. Yeye amesema ni kichwa, kichwa hakishiki, kichwa hakitembei. Amen. Yeye ni kichwa kanisa, anakusubiri wewe. Kuna watu Mungu amewapa neema kwenda hospitalini, upite tu hospitalini kule, afu Mungu apeleke malaika aponye. Lakini ukikaa yule hatafanikiwa. Haleluya. Ukienda wewe nenda, unasikia kupita hapa pita, leo pita njia hii. Sio kila siku njia ile ile, utafikiri umeambiwa njia ile ile, wakati mwingine badilisha na njia.
Amen.
Unasikia pita huku, kumbe unapita kuna vitu unaharibu. Kuna mtu atapita, alikuwa amemtegea, wewe ukiharibu tego la alimnasi, anapita mwenyewe. Hata kama ni mwenye dhambi, kumbe ni mchungaji wa kesho. Hata kama ni kichaa, kumbe ni mchungaji wa kesho, kumbe ni mzee wa kesho. Ni kweli leo ni mlevi, lakini ulipopita walikuwa wanamtegea wamuue, wewe ulikanyaga ukaharibu ule uchawi. Yule mlevi alipopita akawa salama. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo Mungu anafanya ambayo hatuyaoni kwa macho. Binti mmoja alikuwa anasoma Songea, aliniambia Gebo, mchungaji, wewe nilikuwa kuna maombi, niambia nifunge siku 3. Siku ya 3 niko porini, mchana muda wa kula, ninanena kwa lugha, nimeomba, niliomba kwa lugha kwa masaa. Alafu mzigo kaisha. Nilichoomba sijui nilikuwa nimefunga, nimefungia nini? Sasa nimelala usiku, Mungu nifungie nini? Akaoneshwa kuna mtu Afghanistan alikuwa ameokoka, alikuwa ni shehe ameokoka. Kwa hiyo wakamkamata Taliban, wakamfunga, wakasema muache Yesu. Akasema Yesu simwache. Kwa kumbe maombi yake yale mateso, Mungu akasema ndio nilikuwa nimeomba ili kumfanya mtu asimwache Yesu kwa yale mateso alikuwa anapitia. Kwa alishikilia msimamo mpaka anakufa.
Lakini kilichomfanya muokoe, kuna mtu yuko Tanzania na Afghanistan. Kwa yeye anafunga, yupo kwenye mateso. Na siku ya mwisho ndio akafungwa akaanza kuburuza mtaani. Kumbe ile kunena kwa lugha, jamaa anasema simwachi Yesu. Simwachi Yesu. Simwachi Yesu. Mpaka inakata roho. Huyu anamaliza kuomba, jamaa anakata roho anaenda mbinguni. Pigia Yesu makofi. Ameokoka hajui kufunga, ameokoka hajui kuomba, lakini anampenda Yesu. Kumbe ni mateso. Asingekuwepo mtu Tanzania tena kabinti kadogo, wala akajulikani popote, kamemwokoa mtakatifu wa Mungu Afghanistan. Inawezekana wewe Mungu amekuweka uokoe watu duniani, ni kwa sababu unaona wewe umekaa tu, yaani haujui, unaona ukiomba unajidharau, haujui kuomba kwako unaokoa watu wangapi duniani. Hebu acha kujidharau, wewe ni mtumishi wa Bwana. Mungu hajakuokoa bure. Kila aliyeokoka aliyeitwa na Yesu ana kazi ya kufanya kwenye nyumba yake. Kila aliyeokoka. Kila aliyeokoka. Tubadilike sote, tuwajibike ili Kristo ashushe utukufu wake kama kanisa la mwanzo. Tuwajibike sote ili Kristo ashushe utukufu wake kama kanisa la mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Hivyo ili Kristo atukuzwe na aweze kutenda kazi yake, sote kwa pamoja tuje katika nia moja ya Kristo, kisha kila mmoja asimame katika nafasi yake, Kristo akamilike, ndipo tuone matendo yake makuu akiyatenda kama alivyofanya kanisa la mwanzo. Matendo ya Mitume sura ya pili, Mitume sura ya pili mstari wa 42 na 47.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na 47. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, Fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
Wakidumu katika nini? Ehe, sikia.
Mstari wa 47.
Endelea, endelea. Hadi 47. Maana nifundishe nisome hadi 47. Nimefundishwa na mama yeye. Nikisema, endelea.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
Yes.
Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Sikia. Una ajabu nini?
Ajabu nyingi na ishara na mitume.
Na nini? Zikafanya nini? Watu wakaingiwa na hofu, ajabu na miujiza ilikuwa inafanya mitume. Sio kwa sababu wao wana nguvu, kanisa lilikuwa pamoja. Sikia, eh?
Mstari wa 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagaia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Endelea. Ehe. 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 Unasikia? Ehe.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na moyo mweupe
Sikia. Ehe. Ehe. Ndio. Moyo mweupe wakishiriki chakula chao kwa furaha na moyo nini?
mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ehe. Sikia.
Bwana akalizidisha kanisa. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kila siku Bwana akaliongeza kanisa wale walikuwa wakiokolewa. Nani alikuwa anaokoa? Umoja. Haleluya. Walipodumu pamoja, walikuwa na roho moja, walishikamana, walifurahi pamoja. Kila mtu alimsaidia mwenzie, alikuwa na vingi alichukua akaleta, ambaye alikuwa hana akapewa. Nimesema ukitoka huku umepita, wewe leta hapa madhabahu. Mchungaji anajua wako hapa, wewe wajui, yeye anawajua. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja akapewa, watu wakawa na furaha, watu wakawa na furaha, watu wakamtumikia Mungu, watu wakamtumikia Mungu. Anasema Bwana akalizidisha kanisa kwa waliokuwa wakiokolewa. Anayezidisha kanisa ni Bwana. Ndio maana niliwaambia hatutaki watu, tunamtaka Bwana mwenye watu. Tukiwa na Bwana ataleta watu, maana watu ni wa Bwana. Tukae na Bwana ili Bwana akae katikati yetu, wote tuwe na roho moja, tushikamane wote, wote tuombeane, tuliombee kanisa kwa pamoja, tuombe Mungu atuongeze, Mungu atuzidishe. Mungu ataleta watu. Akileta watu Shida na tunawaua, watakaeje hapa? Analeta watu mashemasi wanawaua. Analeta watu wazee wanawaua. Analeta watu mchungaji anawaua. Mungu ataleta? Mungu ataleta? Hawezi kuleta. Lakini akileta mtu akifika kanisani, kila mmoja anampenda. Ni ndugu yake huyu. Tumeongezewa ndugu mwingine, tumeongezewa ndugu mwingine, kaka mwingine, dada mwingine, mjomba mwingine, shangazi mwingine. Ingawa wakina Yuda nao hawakosi. Sema wakina Yuda nao nini? Lakini hawana nguvu ya kutugawa. Haleluya. Amen. Tukikaa pamoja, wewe ni wa muhimu sana. Narudia tena, wewe ni wa muhimu sana katika mwili wa Kristo. Ngeukia mwenzio, mwambie unasikia, wewe ni wa muhimu sana katika mwili wa Kristo. Mwambie wewe ni wa muhimu sana katika mwili wa Kristo. Kwa anasema Mungu akalizidisha kanisa. Twende Matendo ya Mitume 4:32, 35. Tumalizie hilo alafu tukaombe.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 32 hadi wa 35 sura ya 4. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
Walikuwa na nia na roho
moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Hebu sikiliza, kaa kwanza. Nasoma moja mmoja. Wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja, wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe. Wewe sasa ulicho nacho ni cha nani? Ni mali yako mwenyewe. Wala hakuna mtu anayesema kila alicho nacho mali yake, maana kilitumika kwa ajili ya faida ya wengine. Ni kweli wewe ndio mmiliki, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni duka, vyovyote ulivyo navyo ni vya kwako, lakini ni faida kwa kanisa pia. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umepata ulivyo navyo ukafikiri mali yako mwenyewe, ni kwa sababu haujui mwili wa Kristo. Wewe umejitenga na kichwa, wewe umejitenga na kichwa. Ambaye yuko ndani ya mwili wa Kristo, kila alichonacho sio mali yake mwenyewe, bali walifanya vyote kwa shirika. Tuseme wewe unauza mkaa, si ndio? Na huyu naye anauza mkaa. Huyu sio Mkristo, huyu ni Mkristo. Alafu wewe uliye Mkristo unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, na huyu anakuona. Nipe mkaa kwa 5,000. Wakati mwenzake alikuwa anaomba 5,000 auze tu nyumbani wakale. Alafu anaona tu 5,000 kwa yule pale, yeye analala njaa. Vipi umoja wako na huu? Ukikaa ukiimba, tena anaimba. Unaimba kwa sababu yeye ndo anaimbisha, si ndio? Alikuona na mkaa wake haujamnunulia. Unaimba, tena anaimba. Muda anaenda kwingine. Unaimba, nimemuona Bwana anaimba. Bwana Mungu ashangaa. Tutaenda hapo? Tutaenda hapo? Kwa nini? Anaona hatujui kuuthamini mwili. Amen. Mama fulani, ni kweli mkaa wako ni mzuri. Basi naomba ninunue kwako 3,000, pale ninunue 2,000 ili nichanganye. Wa kwako hauna nguvu. Ule pale kuna mkaa mwingine hauwaki sawa. Mama si unajua? Tunafanya hekima. Sasa nataka ninunue mkaa wa 5,000. Hata kwako ninunue 3,000. Nikanunua fulani wa 2,000 ili nichanganye na huu kwa sababu wa kwako hauna nguvu. Atakataa. Naye anajua mkaa wako unaisha mapema. Kesho atafuta mzuri, sio hivyo? Lakini we mkaa wako wenyewe we, yaani mimi ninunue mkaa ambao unaisha mapema. Anaisikiaje? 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 Afu kanisani, Bwana asifiwe. Amina. Muone. Mimi nimelala njaa kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Kwa umemletea dhambi naye, umefanya dhambi naye umeongeza dhambi. Tukirudi tukawa mwili mmoja, Hata katika mapungufu ya mwenzio, kwa kumsaidia katika mapungufu yake, tutaona Ukristo ni mzuri. Tutaona Ukristo ni mzuri. Tutaona Ukristo ni mzuri. Tuna kanisa ni zuri, mahali pa pumziko. Haleluya. Hata akiumwa ateseki. Kwani Mungu sina hela? Umeumwa una hela wakati wote hatuna hela. Nani kakwambia? Amen. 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 Ni kweli maasani umeumwa au hauna 15,000 ya dawa uteseke, kanisa zima tuna 15,000 ya dawa? Hapana. Yaani awe huru kwa baba, kwa kweli nimepungukiwa, nahitaji 15,000 ya dawa. Unasema kama huna subiri nitafute upate. Tutapiga haraka sehemu tutapata. Huyu mtu amepona, hataaibika. Kuna watu wanakufa, haikutakiwa kufa, ila ni shida imemuua. Kwa hatuoni nguvu ya Mungu kwa sababu unataka Mungu ashuke wakati Mungu anafanya kazi kupitia sisi. Anafanya kupitia mwili wake. Ndio maana kama kuna jambo nataka litokea, anasema ombeni, ombeni, ili sisi tuombe, yeye kichwa alete majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alionacho ni mali yake mwenyewe, lakini washirikiane kila mtu walichokuwa nacho. Mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi na neema, na Mungu alikuwa juu yao. Mitume kazi yao walihubiri, hawakushughulika na vingine. Wao walikuwa wanatafuta Mungu tu huku, wanatafuta maandiko. Swala la kupanga viti, swala la atakula nini, mchungaji atakula nini, atavaa nini, sio kazi yake, ni kazi ya washirika. Wao ndio wanajua amekula nini, amevaa nini, ameenda wapi, amefanyeje. Yeye hawazi kingine, anawaza kutafuta Mungu, anawaza kutafuta neno. Bwana nipe neno, Bwana nifanye nini. Hiki tunafanya, kuna mwingine yeye kazi yake afanye kazi, ahakikishe huyu yuko salama. Ndivyo tunaenda sawa sawa, ndivyo tunakaa sawa sawa. Lakini usipofanya kazi yako, wakatoka makuhani kwenda kutafuta chakula, ni hasara kwa kanisa. Soma kitabu cha Nehemia sura ya 13. Hatusomi, wewe andika tu kasome. Utaona ambavyo watu walipoacha kutoa Israeli, makuhani wakatoka na kufanya vibarua, kanisa likarudi kwenye shida. Nehemia aliporudi akawafoka, kwa nini mmeacha kutoa? Kwa nini mmeacha kufanya nyumbani mwa Mungu? Leo makuhani wameacha kukaa madhabahuni pa Mungu, wameenda kupiga vibarua. Familia zao ziende, watoto wao wasome. Ndivyo kanisa la Mungu linapoacha kufanya kazi yake. Wewe unayefanya kazi, wewe unayefanya biashara, wewe unayelima, wewe unayefuga, kila mmoja kwa sehemu yake akifanya kwa moyo, nyumba ya Mungu itakuwa salama, watumishi wa Mungu watakuwa salama, makuhani na Walawi watakuwa salama. Wewe huwezi kuimba, lakini wako waimbaji wana praise hapo. Unaweza ukatoa 200,000 tu ukaambia mapraise wote leo mkashone sare. Haleluya, haleluya. Mimi siwezi kuimba, lakini wakivaa wakanunua na viatu watapendeza, wakikaa mbele hapo wakiimba, na wewe umeimba pamoja nao. Haleluya. Wako watumishi wako pale wakifanya vizuri, maadamu wanaonekana mbele, na wewe umefanya, na wewe umehubiri, na wewe umeimba, na wewe umefanya vya kufanya. Kanisa ni mwili wa Kristo. Wewe mfanya kazi katika kazi yako, jua kujenga mwili. Wewe mfanya biashara katika biashara yako, jua kujenga mwili. Wewe mkulima, wewe mfugaji, wewe unayesoma, wewe unayefanya unachokifanya, jaribu kujenga na kuimarisha mwili wa Kristo. Maliza mstari uliobaki. Sikia. Sikia. Ilikuwa saa 22, 33, 24, ndio?
Mstari wa 33, Biblia inasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Sikia. Ndio.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji.
Umeona kanisa la kwanza. Tukirudi kanisa la Kristo Tanzania hapa, tutamuona Mungu. Tutamuona Mungu. Mchungaji anayeanza kanisa kijijini hatateseka miaka mingi. Tutapeleka mabati kule.
Amen. Tutapeleka viti kule. Baada ya kuteseka kiomba maombi ya kwamba viti na mabati. Oh, kanisa la Dar es Salaam litanunua mabati vijijini kule. Haleluya. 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 Na wao watalima vijijini. Nimelima, nimepata mipunga, nimepata mpunga, nimepata mpunga. Magunia 200, atatoa 200, atatoa 20 ya fungu la 10, 10 ya sadaka, 30 atakuja kanisani. Kwa sababu Mungu atagawiwa, watakula. Yeye atabarikiwa na wao watabarikiwa. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa wanangu? Mmenielewa wanangu? Huku ndiko kuujenga mwili wa Kristo. Kila mmoja afanye kazi yake. Sikia, ukisoma sura ya 5, Hanania na Safira wakataka waondoe umoja uliokuwepo. Nini kilitokea kwao? Ni kufa. Nini kwako kitatokea? Anania na Safira, wewe unayezuia kwa siri usifanye, ndoa itakufa, biashara itakufa, kazi itakufa kwa sababu umezuia kwa siri. Leo watu hawafi kimwili, wanakufa, vitu vyao vinakufa. Kwani kuna mtu alizuia kwa nini? Kwa siri. Mbona vitu vyako haviendi, vinaanza kuharibika? Umezuia kwa siri. Alikufa. Makanisa yanakufa. Jana mchungaji wetu wa Kigoma amefunga ndoa, amependeza kweli kweli. Amen. Lakini tumeshiriki kwa sehemu. Ni ndugu, ni familia moja. Mbinguni hakuna Muha wala Mnyakyusa. Mbinguni wataingia watakatifu. Haleluya. Hautaingia sababu wewe ni Muha kabila lako la Kiha. Mungu angeangalia Waha au Wanyakyusa tusingeenda. Tuna mapungufu mengi, lakini Mungu ataingia watakatifu. Akiwepo Msukuma, akiwepo Muha, akiwepo Mbena, akiwepo Mhehe, akiwepo Muislamu, akiwepo si Mtanga, si yoyote alipo, maadamu amekuja ni wa kwetu, vyovyote vilivyo tutashiriki pamoja, maana mbinguni tutakaa kwa njia ya utakatifu, sio kwa ukanda. Mimi ni wa Kagera, mimi si ni wa wapi. Hapana, mbinguni wataingia watakatifu waliooshwa kwa damu, waliotakaswa na damu. Jamani, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, tusimame. Pigia Yesu makofi, tusimame. Nataka tuwe mambo matatu ya muhimu. Wangapi wamejifunza neno la Mungu? Nataka usikie maombi haya ya msingi sana kwenye maisha yako. Kama kuna vitu natakiwa uombe leo, tutaomba mambo matatu. Jambo la kwanza, tutaomba toba. Sema toba. Toba katika maeneo haya. Kwa nini? Kwa mimi niliye figo, maini, uti wa mgongo, nimekaa kimya na mwili umekuwa mahututi, unapumulia mashine. Wewe uliye ini ukufanya kazi yako. Yamkini wewe ni bandama na mali ukufanya, na mwili wa Kristo unapumulia mashine. Mwili wa Kristo unapumulia mashine. Uko mahututi, unataka uangamie. Yuko mmoja katikati yetu akusimama kufanya kazi yake. Akang'ang'ania dini yake, akang'ang'ania alivyo navyo ni mali yake mwenyewe, akasahau kwamba ni kwa ajili ya watu wengine pia. Tutaomba hilo, tutatubu hilo. Lakini mbili, ni wapi wewe, ni wapi wamekufa kwa sababu wewe ukuomba, ulikaa kimya? Ni wangapi wamekufa kwa sababu wewe umekaa kimya, hujaomba, hujatoa, hujashauri? Umwambie Yesu nisamehe. Yamkini mimi ningeomba, kuna mtu Ulaya asingekufa, kuna mtu asingekufa kwa sababu mimi sikukaa, nikasema nimechoka, nitaomba baadaye, nitaomba kesho. Kuna mtu kumshauri, kuna mtu kumtembelea, asingeacha Mungu kwa sababu wewe ukasema niko busy na mambo yangu, sikutenga hata siku moja ya kutembelea, hata kupigia simu lisali moja nipigie simu watakatifu wa Mungu. Kuna mtu angetiwa moyo lakini hukufanya. Umwambie Mungu nisamehe. Tutaomba toba. Yamkini wewe ni figo, yamkini wewe ni macho ukuona, Mkini wewe ni sikio kusikia. Kuna mtu anapita kwenye shida leo kwa sababu kuna jicho halijaona. Nikamwambia tatizo lake ni nini? Makaposeteke. Rikama, ongeza sauti. Naenda kwenye toba. Ujiangalie, umwambie Mungu nisamehe. Umwambie Mungu nisamehe. Twende kwenye maombi. Makasekete. Ndiyo Bwana. Mimi niliye moyo, figo, maini, uti wa mgongo, nimekaa kimya. Na mwili wako uko mahututi, unapumulia mashine kwa sababu yangu. Ni wangapi wamekufa kwa sababu mimi nimekaa kimya? Kwa sababu hujaomba. Nataka umwambie Mungu akusamehe. Hebu mwambie Mungu, wewe umejidharau. Umejidharau ukaona huna cha kufanya. Ukaona huwezi kufanya. Mtoto amepotea kwa sababu alikosa madaftari tu. Na wewe unaweza kutoa madaftari asingepotea. Yuko mtu ameangamia binti kwa sababu amekosa viatu vya 2000. Ungempa viatu vya 5000 asingepotea. Ni wewe ni chanzo. Ni wewe ni chanzo. Ni wewe ni chanzo. Ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe ndiye chanzo. Wewe ndio chanzo. Kanisa linapumulia mashine. Kanisa liko mahututi kwa sababu yako. Wewe ndiye chanzo, wewe ndiye chanzo. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu nirehemu, nimesikia. Nirehemu, nimesikia. Nirehemu, nimesikia. Nirehemu, nimesikia. Nirehemu, nimesikia. Nirehemu, nimesikia. Umekaa kimya mara ngapi? Mara ngapi umekaa kimya? Ulitakiwa uombe, ukuomba. Ulisema nimechoka. Ulisema nimechoka kufunga. Uliambia Baba Sheri funga tena. Ukasema nimefunga jana, nimechoka leo. Je, unafikiri ni wangapi wamepotea? Wangapi wameangamia? Nimekuambia binti aliyeomba akamwokoa mtu Afghanistan. Vipi kama asingefunga? Vipi kama asingeomba? Ambaye alimwokoa mchungaji wake. Yamkini Mungu ameniokoa. Watu wamepitia taabu nyingi. Wako wachungaji wamekufa kwa sababu wewe ukuombea wachungaji. Ukuombea wachungaji. Ukuombea wachungaji. Leo wamepotea, wameacha Mungu kwa sababu ya mazingira magumu wanayopitia. Hakuna kumuunga mkono, hakuna kumsaidia. Ameacha kuchunga kanisa, wameenda kutafuta kazi, wameenda kufanya vibarua, wameenda kulima, wameenda kuchunga. Ni kwa sababu kanisa halikusimama kwenye wajibu wake. Leo tumepigwa, maana Walawi wameacha madhabahu, maana makuhani wameacha madhabahu, na wao kutafuta kazi, na wameanzisha miradi. Yesu tusamehe. Tusamehe Bwana. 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 Tunatubu mbele zako. Sisi tuliye figo hatukufanya kazi yetu. Tutamani tutoke nje tuonekane kama miguu. Tunaomba toba kama kanisa. Kanisa la nyakati za mwisho. Kanisa la Waefeso. Kanisa la Efeso. Imekuwa ni kanisa linalojihesabia haki. Mungu tusamehe. Mungu tuhurumie. Tuhurumie wachungaji. Hurumia maaskofu. Tumehubiri maisha yetu. Tumehubiri dini zetu. Hatukukuhubiri wewe. Tumetengana na kichwa. Tusamehe kanisa la Tanzania. Tafuta baba wa kiroho hawaoni. Baba wa kiroho hawaoni. Ni maaskofu wa wachungaji wao tu. Ni wachungaji washirika wao tu. Oh, tumekosa mababa wa kiroho ambao watalihudumia kanisa la Tanzania. Alicho nacho kiwasaidie wengine. Mungu tusamehe. Tusamehe kanisa. Tumekuwa na vitu vyetu wenyewe.
Ulipotupa vilikuwa vya kwetu wenyewe, tukalisahau kanisa, tukasahau watumishi wako. Yesu akusamehe, akusamehe. Ulipopata 10,000 ulikula yote, ukasahau hata ya Mungu, ukasahau nyingine kumsaidia mhitaji. Mwambie Bwana kusamehe. Yuko mtu amelala na njaa, amekula chakula bila chumvi kwa sababu wewe hukumsaidia. Yuko mtu amekunywa chai bila sukari kwa sababu wewe hukumsaidia. Wewe ndio ulitakiwa umsaidie, wewe ndio ulitakiwa umshike mkono. Mwambie Yesu nisamehe. Wote ambao ilitakiwa nitende na sijatenda, Yesu nisamehe, Yesu nihurumie. Ni wakati wa toba, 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 toba. Ni mweza kumlingana Bwana, ni mweza kumtafuta Bwana. Omba Mungu akusamehe. Ndio, samehe kanisa Bwana, tusamehe. Tumejipenda wenyewe, tumekuwa wabinafsi, tumejidharau kuona mimi si kitu kanisani, hakuna anayenijua, mchungaji anijui, wazee wanijui, mimi ni nani? Kitu chako ndani yako kinakufa. Huwezi kufanya kwa sababu mchungaji hakujui. Huwezi kufanya, umeacha kuliombea kanisa kwa sababu hufahamiki, hakuna anayekujua. Unataka ujulikane wakati wewe ni maini, wakati wewe ni figo huko ndani, ndio unaendesha, wewe ni injini ya mwili huko ndani. Usitake kufahamika, usitake kujulikana, usitake kuonekana. Fanya kama ni kuomba omba, kama ni kufunga funga, kama ni kushuhudia shuhudia, kama ni kushauri shauri, kama ni kuleta watu. Yamkini ni wewe ndio ungelijenga kanisa. Hauna fedha, lakini unao watu wanaweza wakajenga kanisa. Kanisa inateseka kwa sababu wewe hujafanya nafasi yako, hujasimama nafasi yako. Yuko mtu alihitaji kazi, lakini wewe umesababisha ateseke. Kumbe ungelikuwa mlango wewe kupata kazi. Kila mmoja na sehemu. Yamkini wewe ni jicho, ungemuonesha njia, ungemuonesha fursa, ukamwambia ni kweli sina fedha, lakini una mawazo ya kufanikiwa. Ungetumia mawazo yako hao, ungewapa watu wangefanikiwa. Tusamehe, tusamehe, tusamehe. Ile unachokijua ukitumie kwa ajili ya kanisa lake, kile unachokifahamu kitumike kwa ajili ya kazi yake. Ndio, nenda mbele za Mungu. Jambo la pili, wakati unaomba umepiga magoti, unaomba, mwambie Bwana, omba Mungu akusaidie kusimama katika nafasi yako, nafasi aliyokupa katika mwili wa Kristo kanisani, ili kuukamilisha, ili kuukamilisha. Mwambie Mungu akusaidie kusimama katika nafasi aliyokupa katika mwili wa Kristo na katika kanisa ili kuliimarisha. Mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Baba, niko hapa, yamkini sikuelewa kazi ulionipa, naomba unisaidie. Naomba unifungue macho nielewe. Naomba ufungue macho nielewe nafasi yangu ulionipa katika mwili, ulionipa katika kanisa. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akuwezeshe kufanya kile unachokiweza kufanya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ukifanye kwa moyo, ukifanye kwa moyo, ukifanye kwa moyo. Kama ni ushauri, utoe ushauri. Kama ni kushuhudia, kama ni kuombea, kama ni kutoa, kama ni kuinua, kama ni kubariki, kile eneo lilowekwa, mwambie Bwana akusaidie, akusaidie kufanyia kazi nafasi Mungu aliyokupa katika mwili wa Kristo. Uifanyie kazi, usichoke, usichoke kutenda mema, usichoke, utalipwa na Bwana, utalipwa na Bwana. Usitafute kupongezwa, usitafute kushukuriwa. Ukifanya hivyo utafanya, unawafanyia wanadamu. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Bwana amekuweka. Yamkini utakufa hawajui, watakujua ukifika mbinguni. Mungu atasema, unaona ulisimama katika wokovu wako ni kwa sababu ya huyu, ni kwa sababu ya huyu ndiye aliyekuombea, hata wewe umefika mbinguni. Kuna mengine hutayajua, Mungu ameyaficha ili ukapata utukufu. Atayafunua Ukifika mbinguni yako mengine utayajua, watu uliowaokoa duniani, watu uliowaponya duniani. Wewe umejisahau, umejiona kanisani, hujaipewa kuhubiri, hujaipewa kuimba, kumbe uwepo wako, wako watu wameponywa, wako watu wameokoka, ni kwa sababu yako uliombea. Sikuta. Ndio. Omba Bwana akusaidie kusimama kwenye nafasi hiyo, akufungue macho uijue na utende kazi nafasi kwa ajili ya kanisa, ili kujenga mwili wa Kristo, ili kujenga mwili wa Kristo. Ndio, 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 ndio. Zungumza na Mungu, usikae kimya, zungumza na Bwana. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Nifanyie kazi nafasi ulionipa kwenye madhabahu hii, kwenye kanisa hili. Umenipa kufanya nini? Yesu, nipe nafasi ya kufanya tena. Nipe nafasi ya kufanya tena. Chochote umeweka ndani yangu kitumike kwa ajili yako, kwa utukufu wako. Mimi nipungue, Kristo uongezeke, Kristo uinuliwe. Ndio, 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 ndio. Omba. Ndio. Ripo sakata rika manto robobo shakata rapapapa manto robo sekete. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Oh, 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 isafi kwa damu kwa wangu. Tusimame, tusimame tuombe ombi la mwisho. Nataka tuombe wakati tumesimama. Tusimame nikuongoze ombi la mwisho tuombe. Tutaomba kanisa lake lirudi kwenye nafasi yake, ili kichwa Kristo atende kazi yake, ili miujiza yake ya matendo ya mitume, matendo makuu yadhihirike katika kanisa. Sema, Ee Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunakuomba Bwana, kanisa lako lirudi kwenye nafasi yake ya kanisa la kwanza, ili kichwa aliye Kristo Mungu atende kazi katika kanisa, ili miujiza na matendo yake makuu yadhihirike ndani ya kanisa. Muombe Mungu sasa mwenyewe kwa kinywa chako. Mwambie Mungu, zungumza na Mungu, mwambie Bwana, mwambie Yesu, tunakuomba lirudishe kanisa lako kwa nafasi ya kwanza. Tunakuomba turudi kwenye nafasi ya kanisa la kwanza, turudi katika hali ya umoja na mshikamano, kila mmoja akifanya nafasi yake, kila mmoja akitenda nafasi yake.